Sea Breeze One.
Hiyo ni kauli ya kamishna msaidizi wa uhifadhi wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani, Ephraim Mwangomo, mara baada ya boti hilo kufika katika hifadhi ya Saadani. Idadi kubwa ya watalii kutoka visiwa vya Zanzibar inatarajiwa kuongezeka kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani baada ya wageni wengi kuanza kutumia usafiri wa boti ya Sea Breeze One kwa ajili ya kufika kwenye hifadhi hiyo yenye vivutio vilivyo vya kipekee. Hatua hiyo ni matokeo kuzinduliwa kwa usafiri wa boti ya Sea Breeze One inayomilikiwa na kampuni ya Al Jazeera Marine Tours and Travel ya huko visiwani Zanzibar. Uwepo wa boti hiyo kutoka hifadhi ya taifa ya Saadani kwenda Zanzibar ni daraja litakalowezesha watu kutoka visiwa hivyo vya Zanzibar kuweza kufika hifadhini kwa urahisi. Kamishna msaidizi wa uhifadhi wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani, Ephraim Mwangomo, ameeleza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya ukombozi kwa watu wanaokusudia kutembelea eneo hilo la hifadhi. Kwa nini iwe ukombozi? Kamishna Mwangomo anasema kwamba uwepo wa boti hilo utafanya gharama za usafiri kuwa nafuu kutoka visiwa vya Zanzibar hadi kufika katika hifadhi ya taifa ya Saadani.
Uwepo wa boti ya kubeba abiria kutoka Zanzibar kuja Saadani, boti ya Sea Breeze One, ni ukombozi kwa sababu itarahisisha usafiri wa bei nafuu kutoka visiwa vya Zanzibar kuja katika hifadhi ya taifa Saadani na pia kutoka hapa hifadhi ya taifa Saadani kwenda Zanzibar. Kwa hiyo ni daraja ambalo litawawezesha watu kufika katika hifadhi ya taifa ya Saadani kiurahisi kabisa kutoka katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa mujibu wa Kamishna Mwangomo, boti hiyo itakuwa ikitoka Zanzibar kwenda Saadani kwa siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Boti hii imepanga kuja mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo Jumatatu, Jumatano na Ijumaa boti hii itatokea Zanzibar kuja hifadhi ya taifa Saadani, na siku ya Jumanne, Alhamis na Jumamosi itatokea Saadani kwenda katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo itakuwa una uwezo wa kuja mara siku tatu tofauti za kuja katika hifadhi ya taifa ya Saadani, na hii itatoa fursa pekee kabisa kwa watalii wetu kutoka Zanzibar kuja hifadhini kuenjoy na kurudi Zanzibar siku inayofuata.
Pamoja na hayo, Mwangomo anasema tayari hifadhi ya Saadani imenunua floating dockyard itakayowasaidia wasafiri kutoka kwenye boti kuteremka chini.
Tumeshanunua floating dockyard ambayo itasaidia wasafiri kutoka kwenye boti kushuka, ambayo hiyo itakuwa ni ya muda mfupi kwa sababu floating dockyard sio ya kudumu.
Idrisa Shehe Mohamed ni mkurugenzi wa kampuni ya Al Jazeera Marine Tours and Travel iliyoanzisha usafiri wa boti ya Sea Breeze One. Anasema uwekezaji wao ni matokeo ya uhusiano mzuri kati yao na hifadhi ya taifa ya Saadani.
Tulianza mawasiliano nao kitambo na wakatutaka kwamba kwanza tuje tuone, ndiyo hapo tutaweza kuzungumza mengi. Kwa hiyo tumeona, wametupokea jana, tumeona mazingira na tukaona kweli kwa wageni ambao kwa wanakuja Zanzibar na wanataka kwenda kuona hifadhi na wanyama kwa kutumia siku moja, siku mbili au hata wiki, basi uwezekano huo upo bila ya kuzunguka kupitia Dar es Salaam alafu ukapanda gari ukapitia Bagamoyo ukaingia Saadani. Kwa hiyo hii tumeiona kwamba ni mashirikiano mazuri katika kufanikisha hili jambo. Tumefungua hii channel kwa upande wa Zanzibar kuunganisha baina ya Zanzibar na Saadani National Park, kuangalia wanyama wa nchi kavu, simba, pundamilia, twiga na wengine wengine wanaonekana katika hifadhi hii ya Saadani National Park.
Lakini pia vile vile tuna utalii ambapo tukifika kule ambao tunaona viboko, mamba na wanyama wote ambao kwa wanaishi katika bahari kwa kupitia mto Wami.
Aidha, Idrisa anabainisha kuwa moja ya mikakati mikubwa aliyonayo ni kununua boti za mwendo kasi ambazo zitasaidia kuleta watalii kutoka maeneo mbalimbali ndani ya bahari ya Hindi katika kuhakikisha idadi ya watalii inaongezeka.
Tutaleta speedboat mbili ambazo zitakuwa zinachukua abiria 50 na ambao tutatumia kama mwendo wa saa moja.
Hifadhi ya Taifa ya Saadani imesheheni wanyama mbalimbali pamoja na msitu asili wa Zaraninge ambao ni moja kivutio kikubwa katika hifadhi hiyo.
Hifadhi ya Taifa Saadani ina vivutio vizuri. Tuna wanyama yale wale katika wale big five, si tunakosa faru tu, lakini kuna makundi ya simba, kuna makundi ya tembo, kuna makundi ya nyati, kuna chui, lakini mbali na hao kuna makundi makubwa kabisa ya twiga na kuna familia nyingi kabisa za hipo katika mto Wami. Na mbali na hayo kuna vivutio vilivyoko sasa upande wa bahari. Kuna beaches ambazo zina viumbe bahari, kuna coral reefs ambazo unazifurahia katika pwani yetu hii ya ndani ya hifadhi ya taifa Saadani, ambayo kwa kweli ni vivutio ambavyo unatakiwa uje uvione wewe mwenyewe na wala usihadithiwe.
Ameongeza kwa kusema kuwa tayari serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Uchukuzi na Usafiri imefanya upembuzi yakinifu ili kuweza kuweka gharama za ujenzi wa gati kubwa katika mwaka ujao wa fedha ili kufanikisha ujenzi.
Tayari Wizara ya Uchukuzi na Usafiri imeshafanya upembuzi yakinifu na wanaenda kuweka gharama za ujenzi wa gati kubwa katika mwaka ujao wa fedha ijengwe. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mwaka huu inawekwa kwenye bajeti, alafu mwaka ujao wa fedha gati hiyo itajengwa. Na hiyo gati ikijengwa itawezesha si boti tu, mpaka meli za abiria zitaweza kufika hapa kirahisi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele cha utalii. Uwekezaji wa hii gati utaendeleza kabisa jitihada zake za kuendeleza utalii katika taifa letu, kwa sababu watalii wengi sasa wataweza kufika hifadhi ya taifa kwa kutumia miundombinu hiyo ya gati ambayo itakuwa imeboreshwa.
Mwangomo ametumia fursa hiyo kuwahamasisha wawekezaji wa ndani kuchangamkia fursa ya kufanya uwekezaji wa huduma za malazi ili kuongeza wigo wa utalii kuweza kupata huduma nzuri na zenye viwango bora.
Nina washawishi wawekezaji kuwekeza katika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa sababu hifadhi hii ina saiti nzuri za kuwekeza maloji na mahoteli, ambayo kwa fursa hii tulionayo ambayo daraja tayari limeanza kufunguka, ina maana watalii watakuwa wanakuja kwa wingi kabisa katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Lakini kuna changamoto ya accommodation. Kwa hiyo wawekezaji na watoa wito kwamba mje mjenge hoteli katika hifadhi ya taifa ya Saadani.
Baadhi ya wageni waliotembelea hifadhi ya Saadani na kufurahia mazingira mazuri yaliyopo ndani ya hifadhi pamoja na ujio wa boti hiyo.
Kuwepo kwa hii boti ya kutokea Saadani kwenda Zanzibar ni kitu kizuri sana, kwa sababu inakuwa ni rahisi zaidi kwa watu wa Zanzibar wakitaka kuja Saadani, maana yani tofauti na ile kutumia ndege nini. Kwa hiyo mmekuwa kama mmerahisisha, yani watu wanaweza kutoka kuja Saadani wakatamani kwenda Zanzibar, inakuwa inarahisisha kuliko kwenda tena kutumia usafiri wa ndege. Na mtu kutoka Zanzibar kuja Saadani inakuwa ni kitu rahisi, kwa kweli ni kitu kizuri sana.
It was a very nice trip. I want to say a lot of thanks of all team of Saadani National Park. This is great park. We will see all animals, even elephant. And now I know we have a new boat who will bring like connection, who give connection between Zanzibar Island and Saadani Forest.
Nimetoka Zanzibar, nimekuja kutembelea hapa National Park ya Saadani.
Tumeenjoy sana na familia yangu, na kwa bahati nzuri tumefika hapa, tumepata habari nzuri kwamba kutakuwa kuna boti sasa hivi ile kule tunaiona itakayokuwa inaenda Zanzibar na kurudi Saadani direct kwa kutumia lisali moja. Kwa hiyo tunawakaribisha, yani karibuni sana. Sisi tumeenjoy sana, tumeona wanyama, tumeona tembo, tumeona giraffe, tumeona wanyama wengi na tumeenjoy, wametupokea vizuri, tumeenjoy chakula pia.
Wahenga walisema kizuri kinajiuza na kibaya chajitembeza. Hapa Idrisa anatoa pongezi zake kwa Kamishna Mwangomo.
Mwangomo, kwanza natoa shukrani kuliona hili kwamba kuwapa Wazanzibari ambao wanataka kutembelea hifadhi ambayo imekuwa iko karibu na imekuwa inakamatana na bahari ya Hindi ambayo sisi Zanzibar ndio tupo pale. Kwa hiyo alipoanzisha hichi kitu na kufanya mawasiliano na sisi na akatutaka tuje tuonane halafu tuone, ili sisi tunamwambia kwanza mashirikiano haya yameanza vizuri na tuendeleze vizuri, na pia vile vile Zanzibar waelewe kwamba Saadani ni pahala pazuri na unaweza ukaja ukapumzika na familia yako na ukaona vivutizi ambavyo kwa vipo katika hii mbuga ya Saadani.
Hifadhi ya Saadani ina mandhari ya kuvutia ikiwemo mimea mbalimbali pamoja na fukwe safi za bahari ya Hindi. Mtazamaji, hii ni mandhari utakayoweza kuipata hapa tu Saadani. Baada ya kuwaona wanyama, unajipumzisha katika fukwe ya bahari na kupata upepo mwanana. Kama hapa tumewakuta wadau wa utalii kutoka jijini Dar es Salaam wakiwa wamejipumzisha huku wakiburudika na mziki na michezo mbalimbali. Wanasema lengo la kufanya hivi ni kutangaza utalii wa ndani.
Tumepata historia fupi kwamba kuna wanyama ambao wanachangamana na binadamu kama ngiri, lakini pia tuko na wanyama mbalimbali, lakini mandhari kwa ujumla, misitu, miti na ndege na nini. Kama hivi sasa hivi hapa ni mara kwanza kuona kama mbuga ipo karibu na bahari. Kwa hiyo kwetu sisi tumefarijika sana na tumefurahi sana kuja kutembelea sehemu kama hii. Kwa kweli imekuwa ni hamasa kubwa sana hata kwa Watanzania wengine ambao wanaofikiria kwenda kufanya utalii wa ndani katika mbuga zetu, basi nawashauri pia waje Saadani National Park. Watakuja kuona bichi, wataenda kuona wanyama na kila kitu yani.
Sehemu nyingi nilizoenda za utalii sijawahi kuona sehemu ina mbuga, ina mazingira ya watu wanaishi, ina bahari. Yani naweza kusema kwamba ni sehemu ya tofauti sana, kwa sababu yani unakuja kutalii, unakuja kuona wanyama, unakuja kuona bahari, yani iko ni sehemu moja, sehemu ya bahari, bichi, wanyama, hivyo yani. Yani ni pazuri sana, mimi binafsi nimepafurahia. Na kitu kingine kilichonifurahisha zaidi, sijawahi kuona bahari ikiwa inagusana na maji ya mto. Yani ndio sehemu ya kwanza mimi kuona bahari inagusana na maji ya mto alafu hayachanganyiki.
Akizungumzia hali ya usalama, Mwangomo anaeleza kuwa hilo ni kipaumbele chao, ambapo wakati wote wanahakikisha wageni na hata wanyama waliopo hifadhini wanakuwa salama.
Kazi yetu kubwa sisi ni ulinzi, na hata staff wetu, majority ya staff wetu sisi ni watu wa idara ya ulinzi. Kwa ulinzi tuko vizuri kuhakikisha usalama ndani ya hifadhi umeimarishwa kwa wanyama wetu na hata kwa watalii wanaotembelea katika hifadhi ya taifa Saadani.
Saadani, hakuna matata.
Ulikuwa nami Ibrahim Kunoga, nyuma kamera nilikuwa na Mudrik Bakari. Asante kwa kuwa nami.
Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.